Nimekuwa nikiendesha hili gari la umeme ndani ya miaka 2 sasa, na mpaka sasa kidogo sidhani kama kuna effect yoyote ambayo imeleta kwenye jamii, kwa sababu imeondoa ama imepunguza changamoto nyingi sana ya uharibifu wa mazingira na pia kelele, hasa ukiwa uko kwenye game drive na wageni. Unaweza pia ukamfuata mnyama popote atakapokuwa bila kumbughudhi kabisa kabisa.
Kwa sisi hapa kwenye kiwanda chetu tunafanya gari yako kuwa kwenye uhalisia wa sasa hivi wa, yani huu sasa tunavyozungumza 2023, tuseme new model kabisa. Maana yake ukileta hata gari yako hapa ya mwaka 95 huko, sio ya mwaka 2000, tunaweza tukaitoa kwenye ule mfumo ambao ulikuwepo tukairudisha sasa hivi ikawa gari kama mpya. Kama unavyoona hii gari sio mpya. Hii gari sio mpya. Lakini baada ya wiki 6 hii gari utakuja kuiona kama unavyoona gari zingine mpya za kawaida ambazo zinatembea.
Haya magari hayapo kushindana na magari za diesel. Gari za diesel zinaendelea na hizi zitaendelea na za gesi zitaendelea pia. Lakini ni vizuri kama nchi tuwe tunatoa option tofauti tofauti, ili kama mteja akitoka nje ya nchi anakuwa na option tofauti tofauti, anaweza kupanda gari yoyote anayopenda yeye. Na sisi kama nchi tuweze tuwape hiyo option kama teknolojia ya Tanzania. Hii yenyewe inatuletea technology transfer. Mfano tukileta hata watu wa nje wanakuja kutrain watu wetu wa Tanzania, italeta ajira.